Msichana, mwanaume anayekwambia unajua mimi na wewe tukiachana huwezi kupata mwanaume mwingine, yaani utateseka sana, yaani ukiachana na mimi, yaani wewe huwezi hata kuishi bila mimi kwanza, yaani huwezi kuishi bila mimi, yaani anakuwa kama anakuhakikishia 100% like huwezi kuishi bila yeye, na hata ukiachana naye huwezi kupata mwanaume mwingine kirahisi, lakini huwezi kupata mwanaume kama yeye. And wakati huo huo deep down anajua kabisa anakumanipulate, na we mwenyewe unajua kabisa huyo mtu ni narcissist na anakumanipulate, lakini maneno yake ni anakuambia kwamba hutapata mwanaume mzuri, hutapata mwanaume mzuri kama yeye. Yaani yeye anajipicture kwako kwamba yeye ni mtu mzuri sana, anakupa ile picha ya mtu mzuri sana kwamba yeye ni mzuri sana kiasi kwamba ukiachana naye huwezi kupata mtu mwingine mzuri. Huyu mwanaume, run away for your life. Yaani ukikutana na mwanaume wa hivi au kama una mwanaume kama huyu kwenye mahusiano yako ya sasa hivi, huyo mtu hakupendi. Huyo mtu ana lake jambo kwenye maisha yako. Huyu mtu anakunyonya energy, na ndio maana anakuwa na audacity ya kukwambia kwamba hutapata mtu. Yaani anapata wapi huo ujasiri? Is he your God? Yes, sio Mungu wako. Kwa hiyo huo ujasiri ni kwa sababu yeye ni manipulator, ananyonya nguvu zako, anaenda kuzitumia, wewe unaachwa hapo, unabaki kama kopo. Jamani, kuna wasichana wengi naongea nao, mtu anakwambia, "Daneema, naomba usiseme story yangu, usini expose." Ladies, sitoi story ya mtu yoyote mtandaoni. Yaani mimi nikiongea na wewe, nimeongea na wewe, kama naweza kukusaidia, nitakusaidia kama mdogo wangu, kama dada yangu, hivyo yani tutasaidiana, lakini siwezi kuexpose story ya mtu. Yaani ukinipa story yako, unless uniambie, "Daneema, naomba ushare hii story ili nipate ushauri na kwa watu wengine." Otherwise sitoi story ya mtu yoyote mtandaoni. Yes.